Ulimwengu ukiadhimisha siku ya mitandao ya kijamii, serikali ya Kenya imeendelea kuboresha miundo msingi ya kuwezesha Wakenya kupokea huduma za serikali kidijitali.
Come up with a platform.
Siku ya Ijumaa, Rais akizindua huduma 5,000 za serikali zitakazotolewa kidijitali kwenye mtandao wa e-citizen. Mpango huu kwa jina Gava Mkononi ukilenga kupunguzia wananchi safari za kutafuta huduma za serikali.
5,084 services have been digitized, completed, and are now available, and another 3,500 are digitized halfway. And my instructions going forward from here to both the Directorate of Citizen Service and the ICT departments is to ensure that all government services must be digitized by December this year. I mean all government services. It is now, from today, the responsibility of every ministry, state department, parastatal, government agency to ensure that all their government services are digitized and made available to the citizens of Kenya on e-citizen.
Wakenya wamekuwa wakilalamikia ufisadi uliokithiri kwenye afisi nyingi za serikali, haswa inapofikia kwenye malipo ya huduma hizo. Sasa katika kipindi cha siku 30 zijazo, huduma zote za serikali zitalipiwa kwenye nambari ya paybill 222222.
Again, for the avoidance of doubt, ministries, departments, agencies, in the next 30 days, all other pay bills must be closed and no government service will be paid for outside 222 222 that goes straight to Treasury.
Katika siku 90 zijazo, Rais ameagiza Wizara ya Usalama wa Ndani kwa ushirikiano na Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia kuzindua kitambulisho cha kidijitali. Hapa akisema mpango wa Huduma Namba ulikuwa wa ulaghai wa hali ya juu.
You all know we have an experience as the people of Kenya that for a very long time we have been looking for a digital identity on a platform called Huduma Namba, which became a mirage and became a conduit for many things. Let me say here that I am telling the Ministry of responsible for Citizen Services, Mr. Professor Kindiki, and my good friend Eliud Owalo, you have 90 days to deliver to us a digital identity. I know it's doable.
Uzinduzi wa huduma za serikali kidijitali umetolewa kwa ushirikiano na mashirika tofauti ikiwemo kampuni ya simu ya Safaricom. Faith Ndeto, Undugu TV.